Nataka kuongea na wewe. Umeota unazini wewe binti kwenye ndoto. Wewe. Hamna. Njoo. Kuna kesi, nyosha mikono yako basi. Zimeisha. Mungu amekuponya, lakini pia naona unaishiwa damu. Ushawahi kupimwa kuongeza damu? Eh? Hujawahi. Hiyo roho inayoiba damu yako leo naipasua kwa jina la Yesu. Sogea sasa. Leo ikuachie. Fimba macho. Baba, naachilia nguvu kuanzia sasa. Hiyo roho inayomwibia damu, huyo joka anayenyonya damu, moto achiliwe kuanzia sasa, achiliwe kuanzia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, napitisha moto tumboni, moto kwenye kichwa, moto kwenye mikono, moto kwenye miguu, moto kwenye kiuno, moto kwenye mgongo. Huyo joka anayekaa, huyo joka anayekaa, huyo joka anayeiba damu yako leo nimemkamata, nimemkamata huyo joka kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, kamata moto. Achiliwa haraka. Yes, huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto. Unakamatwa, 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 unakamatwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire in the mighty name of Jesus. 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 Rejesha haraka. Haya, rejesha. Rejesha. Naachilia moto kwenye nyayo, moto kwenye kichwa, moto kwenye mikono, moto kwenye mgongo, moto tumboni, moto kwenye kifua. Wewe jini unaishi ndani ya damu yake, wewe jini unaishi ndani ya damu yake. Haya, nakuamuru kwa mamlaka niliyopewa, kamata moto, kamata moto, kamata moto, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Yes, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite kwa jina la Yesu. Kamata moto, kamata moto, toka ndani ya mwili wake, toka ndani ya mwili wake, toka ndani ya mwili wake. Hama haraka, hama haraka, hama haraka, hama haraka. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto. Yes. Funguliwa. Kufa kuanzia leo, damu isipungue tena. Do you have a marriage? Mume wako yuko wapi?
Sina
Mwili wako umevimba wapi?
Naumwa tu hapo ubavuni.
Eh?
Ubavuni ndo naumwa.
Kuanzia leo naachiliwa hiyo roho iliyokufunga, iliyokushikilia, my voice, kwa jina la Yesu, hayachiliwa. Naona huyu dada amekufa, unajua nakumbuka, lakini kwa unaingia kwenye mahusiano na achika, achika, ni kweli eh?
Yes. Yeah. Yeah.
Una watoto
Ndio. Basi.
fanya kazi kingine ama unachokifanya. Kwa nini huwa unavimba kwenye uso wako, kwenye mikono?
Sikumbuki kama navimba mikono lakini nachojua naumwa tu hapa hivi.
Unaumwa ndani ya tumbo eh?
Ndio. Hapa hivi pembeni.
Yaani umeanza lini kuumwa?
Jumapili iliyopita.
Jumapili iliyopita unaumwa sana.
Kule Wa jeshi.
Mkanda wa jeshi. Mkanda wa jeshi unasababisha nini?
Sijajua ni mkanda wa jeshi, nimeenda hospitali wananiambia kama ushawahi kuumwa tetekuwanga ndio maana inakutokea hivyo. Yes.
Kwa hiyo nataka Mungu akuponye. Lakini naona roho ya mauti ndani yako. Naona kufa. Hujaifikia hatua kutaka kujiua wewe?
Kujiua hamna, ila wakati na ile nakuwa kama vile naota, yani kwenye familia naota kama yani nakuwa nahisi kama mtu fulani anaweza akafa afu hivyo.
Na inatokea.
Kuna siku nimehisi yani kama vile nahisi kama naota, yani nahisi yani moyo wangu unakuwa unanituma kama vile kitu nahisi. Nilihisi kuna mtoto wa dada yangu alikuwa na sikoseli, yani anaishiwa damu mara kwa mara. Nikapigia simu mama nikamwambia, mama, nahisi kama fulani wasipofuatilia maombi mimi naona kama vile atakufa.
Kuna roho pia inakufuatilia wewe mwenyewe, kufa kafa.
Amekufa jana saa 4 asubuhi.
Sema fire. Kuna roho pia naiona ndani yako ya kifo.
Nisaidie baba. Nisaidie baba.
Lakini leo Mungu anaenda kukunusuru. Unatumia pombe ili nini? Unatumia bia ili nini?
Situmii kilevi chochote.
Hujawahi tangu muda mrefu?
Yaani tu Sijawahi kutumia.
Yaani hujawahi tangu utoto? Basi kuna hiyo roho umevalishwa. Unatumia ulevi gani? Bia au soda?
Soda tu labda basi na juisi.
Na juisi. Mume wako ngapi?
Mume wangu nani yule ulioza naye?
Nani?
Ndio huyo huyo tu.
Huyo huyo, hayupo mwingine. Hayupo mwingine. Na mlishaachana. Hayupo mwingine. Fungua macho.
Hayupo.
Hayupo mwingine. Au hauko na mtu uko naye kwenye mahusiano. Nani Frank?
Hamna, mimi sina.
Mbona umecheka? Frank ni nani?
Frank mimi siko naye mahusiano, simjui.
Kwanza unamjua Frank?
Frank simjui.
Edward, Juma, John,
Edward no. Juma hapana. Junior no.
John, John umfahamu?
John simfahamu.
John umfahamu? Hujaikutana hilo jina kwenye maisha yako?
Yaani mimi nakumbuka tu labda kazini kuna wateja wanakujaga jioni, lakini tuseme eti mahusiano hapana.
Mimi siongei habari ya mahusiano tu. Haleluya. Sema nenda zaidi. Sema zama zaidi. Ukiingia kwenye mahusiano unakuwa mwepesi sana kumwamini mwanaume. Ndio maana umeumizwa. Unakuwa rahisi sana kuzama. Unamwamini sana mtu mapema. Acha kuamini watu mapema, ndio unaokuumiza moyo. Ni kweli? Sema ndio, uwe gugu. Ukisema ndio unamwaibisha adui. Ukumbuke. Mtoto wa kwanza.
Yes.
Ushakushika mimba karibu? Hujawahi. Mbona unaona una mimba kwenye ulimwengu wa roho?
Sijajua sana.
Kuna mtu unakaa kama mwenye mimba. Haitokei hiyo hali. Yaani jinsi wenye mimba wanavyokuwa.
Yaani kujisikia vibaya. Yes.
Ah?
Yeah.
Maanake utukufu. Cha kwanza hapa sasa panauma hapo.
Hapana
Saa hii panauma, saa hii dakika hii.
Hapo panapouma.
Sasa hivi
Panauma, yaani panauma kama vile panavuta.
panavuta. Papone kwanza hapa. Geuka. Inaishia wapi? Nimefuta kwa damu ya Yesu. Hiyo hali isitokee tena kwa jina la Yesu. Ninaifunga kwenye ulimwengu wa roho. Ninamfungua kwa damu ya Yesu. Hayo maumivu yasiwepo tena kwa jina la Yesu aliye hai. Awe huru kuanzia sasa, asisikie.
Chochote kinauma katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ah, toa ripoti. Panauma.
Sasa hivi sisikii.
Kama vile usikii na hiyo hali, hiyo alama imefutwa kwa damu ya Yesu. Hiyo alama haipo tena kwa jina la Yesu aliye hai.
Sisikii maumivu mara toka nilikuja panauma kweli.
Ulipokuwa unakuja hapo kwa panauma,
Toka tu nilipoanza
lakini kwa sasa
sisikii maumivu.
usisikie kabisa. Unataka usisikie kabisa, yaani asiwepo siku zote.
Siwepo kabisa.
Ambatanisha na mafuta kupakwa, utakuwa unapakwa usiku mchana kulala. Yesu makofi mengi. Lakini pia una mikono ya kupoteza, chochote ukifanya kinapotea, ukizalisha chochote kinakufa. Mikono yako.
Sio tu fulani nilikuwa naona kitu labda nikanunua kitu fulani lakini
Ongeza basi maji.
sema yani sio tu kupoteza, yani labda naweza nikanunua kitu fulani, sio siwezi kudumu nacho, yani kinapotea tu
Kinapotea, ndio mikono yako hiyo. Maana kuna mikono inabadilisha, huu mkono ni mwingine na huu ni mwingine. Angalia. Angalia mikono yako. Ya ikusanyishe. Hivi. Iangalie hivi. Wewe mwana. Iatanishe. Angalia. Mikono yako ni tofauti. Huu ni mwingine na huu ni mwingine. Ifanyeje hapo kidogo?
inatoka na nyoka. Naomba unisaidie.
Sina maana una vita kubwa, ndio maana maisha yako yamefungwa. Unaonekana unang'aa, una shine, lakini unaishi maisha magumu sana. Sema amen. Na ndio maana vita yako ni kubwa, kuna ndoto. Yaani nyoka aling'ata kidole hicho akakata, akakitafuna, akifanya kuwa jojo. Maana yake maisha yako yameshikiliwa. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Sema leo nafunguliwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Una vita kubwa sana ambayo inakufuatilia. Ndio maana ukiweka chochote, ukifanya chochote kinaharibika. Na sio tu kuharibika. Kuna muda pia unaahidiwa na watu kukusaidia, lakini hawaonyeshi msaada wote.
Ndio.
Ni kweli Mungu amekukumbuka. Machozi unayolia leo yakawe furaha na ushindi kuu katika jina la Yesu aliye hai. Kuanzia leo nafuta mateso unayoyapitia kwa damu ya Yesu. Mateso unayoyapitia nayafuta kwa damu ya Yesu.
Amina.
Mpe Yesu makofi mengi. Unaishi kwako, umepanga na mwanao,
Mtoto anakaa nyumbani na mama. Mtoto anakaa nyumbani na mama.
unakaa mwenyewe.
Mimi Mwanza niko peke yangu.
Nyumbani ni wapi?
Eh?
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani Manyoni Kusini.
Manyoni.
Yes.
Mungu akakukumbuka. Lakini pia ukilala usiku kwenye kifua chako hapa kunakuwa kama kuna kitu umewekewa.
Kwa kizito.
Eh?
Kizito.
Kinakuwa kizito. Leo kinakuwa chepesi. Huo uzito umeshatolewa. Mpe Yesu makofi mengi, mrudisha pala kamshukuru Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema nimefunguliwa
Nimefunguliwa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Wewe unayeanza na jina J, kimbia hapa mbele. Umefunguliwa mwanangu. Endelea kuja ibadani, kesho njoo kwenye maombi. Unafanya kazi gani? Una nyota ya kufungua hoteli, una nyota ya kuendesha gari, lakini nyota imekaliwa.
Hata hivyo nilikuwa nataka nifungue hoteli yangu lakini
Hebu punguza kidogo.
nasema nataka nifungue hoteli yangu lakini nikiwa nakaribia hivi nifungue lakini
Pesa, nyoka huyo aliyekung'ata ndio anayeharibu uchumi wako.
Leo umefunguliwa na hoteli unaifungua mwaka huu. Rudisha maiki. Ni vifungo. Hiyo roho iliyokuvamia baada ya kuolewa uanze kuumwa ili kuharibia maisha yako, nimeikamata kwa jina la Yesu, nimeikamata hiyo roho. Rudisha hiyo viatu. Kuna roho huyu baada ya kuolewa umemfanya aumwe tu. Ameolewa, amefunga ndoa, alafu umemfanya aumwe tu. Leo huyo pepo anakamatwa. Namna yake ilikuwa vya umeme. Mjinga kabisa. Kamata moto. Anza kuungua, ardhi hiyo ni moto kwa jina la Yesu aliye hai. Kamata moto, kamata moto, achia mwili wake, achia mwili wake haraka, achia ndoa yake. Kwa nini mnataka ugue? Weka maiki. Na hiyo maiki ushikilie vizuri. Ikirushwa chini. Mgongo, kwenye mikono, kwenye kichwa, kwenye tumbo, kwenye kifua. Moto Mungu, moto Mungu, moto Mungu. Anza kuteketea kwa moto, anza kuteketea kwa moto, anza kuteketea kwa moto, anza kuteketea kwa moto, anza kuteketea kwa moto. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kufa! Unataka nini? Unataka nini? Kamata, weka maiki. Unataka nini? Wewe unataka nini? Eh? Shika basi, leteni kwenye turubai. Unataka nini?
Tulikataa siolewe mkalazimisha.
Eh? Nini?
Tulikataa siolewe mkalazimisha.
Tulikataa. Kwa wale walio kwa lazima. Kwenye ndoa.
Hapo kidogo.
Kwa nini?
Hapo kidogo. Tunataka kumuua kabisa. Kabisa.
Hamtamuua kwa jina la Yesu. Nyinyi ndio mtakufa. Nyinyi ndio mtakufa. Wewe bibi yake kamata moto. Wewe bibi yake kamata moto. Kamata moto, kamata moto, kamata moto.
Hatuwezi sisi hatuwezi kufa.
Weka maiki. Eh?
Haijawahi kutokea.
Haijawahi.
Haijawahi kutokea kufa sisi.
Eh?
Yaani na sasa hivi tunateketeza.
Eh.
Tunawateketeza kabisa.
Dada Selima baba.
Ninyi mlilazimisha.
Tulilazimisha.
Mnalazimisha tu. Mnalazimisha kwani nyie mnamjua huyu?
Kwani yeye ni nani?
Nyie mnamjua?
Mlimwandikia siolewe?
Yaani sisi tuliposema hakuna kuolewa, hakuna kuolewa, hakuna kuolewa, hakuna kuolewa, hakuna kuolewa.
Eh. Eh. Eh? Sasa ndio kamata moto, anza kuungua moto, baba naachilia moto kwenye nyayo, moto kwenye kichwa, moto kwenye midomo, moto kwenye kila eneo. Anza kukamata moto, anza kukamata moto, anza kufa, anza kufa, anza kufa kwa moto, anza kufa kwa moto, anza kufa kwa moto, anza kufa kwa moto, anza kufa kwa moto. Huku simama. Kunjua mikono. Leta hiyo pete nimwagie mafuta hapa ya upako. Na ihuisha ndoa yake tena. Leta. Shika hiyo. Kama sio wewe. Kufa! Kufa! Kwa jina la hata umwa tena baada ya leo. Kuna mapepo mengine, kuna magonjwa mengine huwezi kuyapata ukiwa single. Ukishaolewa, ukishaoa ndio magonjwa yanakuja. Presha, kisukari, pepo la uongo, hivyo utapata hayo magonjwa ukishaolewa au kuoa. Ndio maana huwezi kupata kansa au kisukari au presha hata kama ule nini ukiwa single, hayo magonjwa hayawezi kuja, ila yatakuja endapo utakuwa umeolewa. Na kuombea hayo magonjwa ya kuepuke kwa jina la Yesu. Sogeza hapo. Kuna kifo wewe unamfuatilia leo, umekamatwa hafi. Hafi. Sogeza. Hafi. Maroho ya mauti huko. Wamepanga mwezi wa 8 hafi. Haya, kufa. Mwache. Kufa. Kufa. Nyanyua.
Nyua. Nenda nywele. Nenda nywele. Baba, navunja roho ya mauti. Weka maiki. Wewe nani unataka afya? Wewe nani unataka afya?
Tumaliza!
Eh? Eh?
Tumepiga mkono wake wa kulia.
Mmepiga mkono wa kulia. Si ndio unafunguliwa leo?
Mkono.
Huo mkono unafunguliwa leo.
Anapoza mkono
Hawezi kupoza. Hawezi kupoza kwa kuwa mkono wa kulia ni ushike. Sasa naufungua kwa jina la Yesu. Ninaufungua kwa jina la Yesu. Ninaufungua kwa jina la Yesu. Haya. Pepo uliyekaa kwenye mkono wa kushoto, kulia, kuharibika kwa jina la Yesu. Mwache. Si ni huu? Mkono wa kulia ni huu, ni huu. Nyoka uliyekaa huko. Leta mkono ushike. Shikilia. Shikilia. Huu mkono utaparalyze kwa jina la Yesu. Hizo nguvu za giza zilizotumwa kama kwenye mkono huu, ninaziamuru zianguke na ziamuru zife kwa jina. Wewe ni nani? Wewe nani?
Shangazi yake.
Shangazi yake. Unatoka wapi?
Wa kwetu.
Simwachii.
Ni wa kwetu.
Umemtoa wapi?
Kumuua.
Eh?
Kumuua.
Kumuua? Eh? Ili mpate faida gani? Eh? Ili mpate faida gani?
Namuua tu.
Unamuua tu. Sasa shangazi yake unakufa. Unaitwa nani? Wewe shangazi unaitwa nani? Utaongea tu. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Haya, zungumza. Taja lako unaitwa nani? Hutaki?
Hapana.
Hutaki. Hutaki. Unaongea uongee?
Siongei.
Taja jina. Utaongea. Unajua moto wa Shekinah. Taja jina. Jamani siongee.
Amina baba.
Taja jina. Unaitwa nani? Eh? Bana mdogo, shika, shika kitu, shika. Anza kujivua huo mkono, hata umwa tena. Yesu makofi mengi. Toa mkono, toa mkono, toa mkono, toa mkono, toa mkono, toa mkono. Funguliwa, funguliwa, funguliwa. Hata kufa. Bado ataishi.
Amina.
Ulikuwa unaumwa nini? Leta hapo. Roho ya usingizi. Nyanyua. Tangaze kuachia. Roho ya usingizi. Hama. Mbele ya Mungu. Usingizi unatoka. Usingizi unatoka. Kwa jina la Yesu. Kufa. Kufa. Teketea. Anza kuomba, anza kuomba kila roho king'ang'anizi kuachia.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila roho king'ang'anizi iniachie leo kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo, kwa uweza wako Bwana, kwa nguvu yako Mfalme amani, kila roho king'ang'anizi iliyonishikilia, iliyonikamata, iniachie leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo, hiyo iondoke kwenye familia yangu, iondoke kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho.
Amen. Unaumwa nini wewe kwenye familia yako? Wewe unaumwa nini? Tangu nini unaumwa? Wewe unaikaje maji?
Siku ile ya mkesha, kabla ya mkesha nilikuwa naumwa matusi humu, nilikuwa nimevimba, yani hata ile kunywa hata uji nilikuwa sinywi. Nilimaliza siku mbili bila kula, lakini nilipokuja kwenye mkesha nilikuwa naumwa vile vile. Nikiwa nyumbani sauti haitoki, ila nikifika hapa kanisani Mpaka kuimba naweza, ila nilikuwa nyumbani sauti haitoki kabisa.
Kwa sasa ndio mambo yale kimetokea.
Sasa hivi nilikuwa hata mate kumeza ilikuwa ni shida. Sasa hivi najisikia vizuri mpaka mate na meza.
Haleluya. Amepona kwa jina la nani? Mpe Yesu makofi mengi. Una ndugu yako Morogoro, wewe ni wa wapi? Weka maiki. Where are you from?
Nimesema
Where are you from? Naishi wapi?
naishi Mara.
Mara.
Ndio.
Una ndugu Morogoro. Unafanya kazi gani? Ushai kuuza ndugu nguo?
Hapana.
Uje kuuza nguo?
Ndio.
Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi Sabasaba hapana.
Saba baba.
Ndio.
Mbona una ndoto za kuuza nguo? Naona nguo, duka la nguo. Una ndoto hizo?
Hapana.
Hauna ndoto hizo?
Ah,
Una ndoto gani sasa?
mimi na ndoto za kufungua library.
Library ya nini? Ya muziki?
Eh,
Unapenda sana muziki?
napenda kwa sababu
Kwa ehe. Nani ndugu yako ana duka la nguo? Waletewa nguo.
hapana, hata shangazi yangu hata kuuza tu nguo za kawaida.
Eh?
Shangazi yangu
Lakini ni nini?
nguo.
Lakini ni nini? Shangazi yako anauzaga?
Anauza nguo baba.
Shangazi ni baba.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Lakini unapenda library. Mbona hujafungua sasa? Wewe unapenda kucheza sana muziki
Ah,
au ndio ndoto yako? Wewe unafanya kazi ba na unaelewa kidogo mara moja moja.
ndio ndoto yangu. Sifanyi kazi bado.
Ah, nasikia ba.
Sabasaba.
Una kiwanda chako.
Anafanya kazi tu za kawaida.
Oh. Ulisoma shule lakini kumaliza shule.
Nilisoma mpaka darasa la saba.
Ndio, lakini kumaliza madarasa ya mbele.
Eh,
Sababu nani askari kwenu?
mtoto wa shangazi.
Mtoto wa shangazi yako. Mbona unawaza yaani mtoto wa shangazi, shangazi ana duka la nguo, nimeona nguo, shangazi ana duka la nguo. Nani askari kwenu? Mtoto wa shangazi, shangazi mwenye nguo.
Ndio.
Ni mwanajeshi. Unawaza kufungua duka la nguo, lakini wewe ndoto yako unataka kuwa na yeye na wewe askari. Kwa nini shida? Ndoto yako ilikuwa askari wewe. Tunaongelea ndoto ya zamani, wakati umezaliwa na ulikuwa unawaza library wewe.
Hapana.
Ulikuwa unawaza nini? Unataka kuja kuwa nani? Hujui. Ha? Hujui. Unaotaje ndoto za aina gani? Ukilala usiku unaotaje?
Siku
Kwenye usingizi yani unaona nini?
mpaka tu naota ndoto za kawaida.
Unaijua nyumba unayoishi namba ngapi?
Ndio najua, ila nimesahau kidogo.
Umesahau, ni 35.
Sikumbuki.
Kumbuki. Unaishi kwa nani?
Naishi na kwa balozi.
Hauishi kwako.
Ah, nimepanga.
Yaani umepanga kwa balozi.
Ah, mwenye nyumba.
Balozi.
Ndio.
Umepanga hapo.
Eh,
Unamwashia Amina ni nani?
na
Amina ni nani? Mfahamu Amina?
hamna, simjui.
Mfahamu Amina?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Sasa unamtaja. Sema nenda zaidi. Umewahi kujihusisha na kuvuta sigara?
Kujihusisha.
Eh, ushawahi kuvuta sigara?
Ah, bado
Hujawahi. Hujawahi kabisa.
nishawahi.
Hujawahi kuvuta sigara. Sina mfunuo mimi si prophet. Nafunua kitabu chake cha maisha. Sema nenda zaidi.
Nenda zaidi.
Sema fire.
Fire.
Ulishawahi kuwa kwenye mahusiano na nani?
Ndio. Na binti wa nyumbani.
Eh?
Binti wa nyumbani.
Nyumbani kwenu. Ndugu yako.
Kijijini. Ah,
Amina, hujawahi kumwona Amina kwenye maisha yako? Amina, mtu anaitwa Amina. Hakuna mtu anaitwa Amina.
nishawahi kumuona ila sasa
Unazungumza tu. Mbona alisema anakupenda Amina?
hata mazoea ya kuongea tulikuwa hatuna.
Hakusema anakupenda na wewe kuona kwamba unampenda.
Hamna. Sijawahi hata kuona.
Hata kwanza. Wewe umtaki Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sema nenda zaidi. Sema fire. Nani mtoto watatu nyumbani kwenu watatu?
Mdogo wangu wa kiume yuko shule anasoma.
Yuko wapi? Wewe ni wangapi?
Wa kwanza.
Nimefanyaje? Maana ni mtoto Familia yako inakutegemea sana.
Wa kwanza. Ndio.
Na wewe ndio msaada.
Ndio.
Ukipata chochote lazima utume.
Ndio.
Na kuombea Mungu akufanyie wepesi ufanikiwe haraka. Kusudi uwe msaada zaidi kwenye familia yako. Lakini pia naona katika ulimwengu wa roho kuna wakati ukilala usiku niende sasa zaidi. Ukienda kuoga bafuni, shika sasa kumbuka vizuri kabisa. Ukiinama kuchota maji kuoga, mikono yako huwa inataka tu yenyewe ghafla.
Hapana.
Ije kutokea. Sema sasa zaidi. Shusha mikono yako chini. Shusha. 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 Simama. Nyanyua. Naomba uangalie mikono itetemeke. Shusha. Shusha. Nyanyua. Mikono yako inatetemeka. Ila wewe hujui. Fanya wewe angalia mikono yako. Nyanyua, shusha, nyanyua. Angalia mikono. Nini? Weka sasa hivi. Nini mama?
Naona vidole vinacheza.
Na kutetemeka. Kwenye familia yenu kuna nani aliye paralyzed? Unayemkumbuka upande wa baba.
Upande wa baba. Bibi yangu ndo kalala.
Bibi yako.
Akasema.
Bibi yako.
Ndio.
Kafanya nini?
Anaumwa.
Ana paralyzed, kana ana paralyzed.
Ndio.
Eh?
Maana ya paralyze, maana upande mmoja unakuwa na upande mmoja, kushoto au kulia, inakuwa na mawasiliano.
Aha. Aha. Swali linakuja, umeshajua. Nataka nikupe picha tu mwanga. Kuna magonjwa mengine huwezi kuyaona kwenye mwili wako mpaka nabii aone. Maana yaani swali linakuja hapo. Wewe mkono upi na ujue ni huko. Wewe unakufa ganzi ghafla mpaka utafutie. Upi na mguu upi? Ukikaa muda mrefu unakufa ganzi.
Mguu wa kulia.
Eh?
Mguu wa kulia.
Simama umeshamkamata. Kama polisi na ndio. Maana yake nafasi yangu ni kuna roho inayokufuatilia baada ya miaka hii. Na wewe utaparalyze. Imani inatoka upande wa shangazi, shangazi mwenye duka, shangazi mwenye mwanajeshi, shangazi upande wa baba, nani aliye paralyze? Maana yake ni roho iliyopo kwenye familia. Kwa hiyo wewe ghafla itakufuata. Nyumbani wapi?
Bukoba.
Unaota ndoto kwa nyumbani?
Hapana.
Ujiota. Wako na ndoto unaiota wewe?
Naota tu ndoto tu.
Za baba. Za aina gani?
Hapana baba.
Una akiba. Mbona utunzi akiba yako?
Na
Una akiba.
akiba ya
Mbona hela una akiba kwani? Unapeleka wapi?
hapana.
Una
Nilikuwa nayo sema kabla ya Krismasi ndio nikaanza kuumwa
hapo hapo sasa ndio tunamkamata.
na alikuja hata Elia hata kuniona mpaka alikuja nimelala akaingia ndani.
Elia nani? Na huyu hapa mtumishi. Sawa. Maana yake ukishika unaumwa.
Hapana. Maana mimi nilikuwa vijijini nilipomaliza kuoa.
Ulioa mke.
Ndio.
Mtoto ngapi?
Hapana, sina mtoto.
Huyo mwanamke kwa uliyemuoa.
Anajisikia vibaya kuondoka.
Anaumwa.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ulipoteza nguo gani uliyokuwa umeanika kwenye ukuta wako kwenye kamba pale nyumbani? Ulipokuwa uko kwenye nguo ya ndani, bukta bukta bukta, unakumbuka?
Hapana.
Na ukumbuki?
Ndio, nikumbushe baba.
Hakuna nguo uliyopoteza wewe.
Ndio, nikumbushe baba.
Hakuna nguo uliyopoteza, yani nguo zako zote ziko sawa.
Ndio, nikumbushe baba.
Umesahau.
Ndio.
Kwa nini wewe unawasha mwili wako usiku ukitaka kulala unajikuna? Haujikuni?
Hamna.
Haya yote yakaonekana kwa jina la Yesu ili aone. Tunafichua. Sema amina.
Amina.
Naona mdai hela yako.
Hela hayupo.
Wewe hujawahi dai mtu wewe.
Shawa.
Kwa nini malizana kwa njia hii kwanza? Mungu akuponye. Uwe huru, futa mafuta sana. Sema kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Inafunguliwa.
Inafunguliwa.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Atauawa kwa maumivu ya kichwa. Atauawa kwa maumivu ya kichwa. Haya moto. Haya moto. Moto kwenye kizazi. Moto kwenye kizazi. Moto kwenye kizazi. Moto kwenye kizazi. Eh? Eh? Unaondoka. Wewe shangazi yako hutaki kuondoka. Hutaki kuondoka. Sasa nakumaliza. Mwanamke yuko sawa. Mimi Mungu ameniambia yuko sawa. Sawa sawa. Futa futa futa. Ulikunywa pombe? Weka maji. Ulikunywa pombe?
Ndio baba.
Lini?
Na soda.
Ukajumlisha. Usinywe pombe tena. Shida Yesu. Unafanya kazi gani? Ulisema Yesu. Umeshawahi. Sio ndio kuna ambako wapi? Na mafuta kwa ajili ya ulinzi. Ongea na viongozi wakusaidie. Kafanikiwe, chukua na namba unatuma fungu la kumi tunakuombea.
Mahusiano. Wewe mbona una kipaji? Unaenda lini Tabora? Tabora sehemu gani? Tabora mjini. Kidatu sio mjini. Unafahamu wapi? Marabi.
Napajua.
Ipuli. Nilikuwa na huduma Tabora. Haleluya.
Amina.
Mume wako yupo? Wewe unatoa zaka. Unatoa zaka. Mungu anataka kubariki, anza kutoa zaka. Hiyo mic zimisha basi. Unapata mchumba? Bado. Unasubiri nini? Kwa umeshafunga. Utaki wa chumba. Utazaa mapacha wewe nani? Jiandae kuzaa mapacha kale. Unakuja leo, kesho mbona mkuonekana mbele? Na hapo yupo. Onekana. Haya, samehe. Nani hujamsamehe?
Mke mwenzangu.
Mke mwenzako. Mbona umsamehe?
Namsamehe.
Mwachie ili ubarikiwe. Sawa? Haya. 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 Haya, teketea. Teketea, mwasha. Teketea. Okoe mtumbo. Sogea. Unaumwa tumbo. Weka maiki. Bado inauma. Eh? Kichwa. Weka maiki. Bado kitikisa kichwa. Bado kinauma. Kimepona. Tumbo. Mama unauma tumbo. Eh? Eh, kagua, cheki tumbo, cheki cheki. Bado inauma. Yesu makofi mengi. Jina la Yesu. Nakemea roho ya mauti kwa jina la Yesu. Nakemea roho ya mauti kwa jina la Yesu. Tamka, sitakufa bali nitaishi. Sitakufa bali nitaishi. Ulikuwa na mchumba. Umepata mchumba Krismasi na mwaka mpya. Una mchumba eh? Hii tulikuwa wapi? Pita kila pilau zetu anakimbia. Ikiwa alipia pilau. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nimebarikiwa.
Nimebarikiwa.
Nimefunguliwa.
Nimefunguliwa.
Nimewezeshwa. Nimefunguliwa.
Nimefunguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nimefunguliwa.
Nimefunguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nimefunguliwa.
Nimefunguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema chochote.
Chochote.
Unaumwa miguu njoo. Inawaka moto, kimbia. Unaona? Mleta hapo. Mulishe ndara kabisa hapo tufungue mguu. Wanasema baba mkanyaga, sijamkanyaga. Ni moto unapita. Mpe Yesu makofi. Mguu achiliwe. Mguu achiliwe haraka.
Kufa! Miguu ipone kuanzia sasa. Miguu ipone kuanzia sasa. Nasukume miguu tena kwa jina la Yesu. Pesa sogea. Umeahidiwa pesa, umepewa pesa. Shilingi ngapi? Laki ngapi? Hela ni siri wewe. Hela. Unaweza kupewa hela. Watu hampendi hela. Unayeomba hela mahala hujapewa, njoo. Watu hamtaki hela. Shilingi ngapi mama? Ha? Maana Juma ni nani? Uliyekuwa na mahusiano na njoo hapa Juma. Weka maiki basi. Ha? Zamani. Juma unamkumbuka mpaka sasa? Unampenda. Tumuite tena aje. Juma njoo. Tumuite nani?
Mimi nimeomba tu pesa kwa mtoto wangu. Anazungusha.
My push.